Kristo ni Bwana. Amenipa nyumba, akanipa na watoto. Namtukuza Mungu sisi sote. Sikulelewa maisha ya Ukristo, nililelewa maisha ya upaka, maisha ya ulevi, na nikakuwa katika hali ya ulevi. Lakini kwa miaka ya kukua, tukitembea, kakutana na mtumishi akihubiri vile ninavyohubiri hivi, hilo neno likanikuza, nikasema nitakuwa miongoni mwa wale wanaohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuhubiri hili neno. Ningependa tuende kwa haraka kwa kitabu ya Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19. Tutasonga hapo chini mpaka mstari wa 21. Wafalme wa Pili ama Second Kings chapter 2 verse 19 through verse number 21. Msomaji mzuri anaweza kutusomea, alafu tutaendelea na hilo fundisho tukaona Bwana ametuandalia nini kwa huu mwaka, amekuandalia nini kwa huu mwaka. Msomaji kama yupo, unaweza pewa nafasi ili ukatusomee. Wafalme wa Pili sura ni ya pili mstari wa 19 hadi mstari wa 21.
Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 21. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. 20. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake, na wakamletea. 21. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Amen. Baba yetu, Mungu wetu ishiye milele, neno lako limesomwa, tunaomba Roho wako akashuke, alibariki, aliinue. Tunapolihubiri Yehova, nikasaidia mtu mahali ambapo amekwama, mtu ambaye anakutafuta ameona amefika mwisho. Mungu, utasema ni asante, maana umeinuliwa, ukapewa utukufu, maana waweza. Na kwa jina la Bwana tunaomba na hata kuamini. Maandiko yanasema ya kwamba watu wakamwendea Elisha, watu wa mji ule wakamwendea Elisha, waje kutafuta historia ya Elisha. Elisha alifanya kazi chini ya Eliya. Eliya alikuwa nabii na Elisha akafanya kazi chini ya Eliya. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Eliya amefika mwisho, anataka kwenda kwa Bwana, maandiko yanasema ya kwamba na Elisha akatamani kilicho ndani yake, na Elisha akasema ya kwamba ninatamani ulicho nacho maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba baada ya hapo Elisha alijazwa roho maradufu. Tunaona huu ni muujiza wa pili Elisha anautenda, maana muujiza wa kwanza Elisha Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba na wakamletea chombo ambacho hakijatumika, wakajaza chumvi juu yake, na Eliya akatembea. Hakuenda kwa mashamba, alienda kwa chemichemi ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Mashamba ilikuwa yamejaa, maana shamba ni sehemu kubwa, lakini Eliya akagundua ya kwamba, Elisha akagundua ya kwamba chemichemi ya maji, hapo ndipo uzima upo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipomwendea, aliendea chemichemi, akamwaga chumvi mahali pale, na maandiko yanasema kwamba yale maji yakapona. Yaani yalikuwa magonjwa, yalikuwa inazaa mapooza, yakiingia kwa mashamba yanazaa mapooza, hakuna kuzaa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maji yakapona. Wakati yalipopona yakaanza kuzaa matunda. Haleluya. Ninanena na moyo wa mtu. Mungu amekupa ndoa nzuri. Mungu amekupa watoto wazuri. Mungu amekupa mume mzuri, amekupa mke mzuri, lakini ukiangalia matokeo yanazaa mapooza, hakuna faida ndani yake. Unaona ya kwamba huyu si type yangu, lakini Mungu anasema ya kwamba niletee chombo kipya, vile ulivyokuja na moyo wako, nami nimetengeneza chumvi, mafuta mabichi kwa ajili ya huyo moyo, moyo ambao unatoa yale mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua ya kwamba mapooza yanazaliwa kwa sababu ya moyo. Haleluya. Mapooza inazaliwa kwa sababu ya moyo. Moyo ndio kila kitu. Moyo ukichafuka, kila kitu hakitaridhika. Lakini moyo ukibarikiwa, basi kila kitu kitabarikiwa. Moyo ukijaza, kitu kitapepwa. Moyo ukipenda, kila kitu kitapenda. Bwana Yesu asifiwe. Nami namimina maji, ninamimina chumvi kwa huo moyo wako, ili unapotoka hapa 2026 ukazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako ikanawiri, biashara yako ikanawiri, kazi yako inawiri, wale wanaotafuta wakapokee, maana kwa moyo kumewekwa chumvi ambayo imeponya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Iponye moyo. Moyo. Sasa tuzungumzie maji, chemichemi za maji. Tunazungumzia kuhusu moyo. Tunagusa moyo wa mtu, moyo wa mume, moyo wa mke, moyo wa mtoto, moyo wa kijana. Hapo ndio kuna shida, maana yale tunayoona nje ni yale ambayo moyo umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana wakati mmoja watu wanatembea tuputupu huku town, watu wanatembea tuputupu. Ndio saa time wakati mimi nafanya mchungaji, hili kanisa ilikuwa fani, ilikuwa fani. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vijana fani fani, sasa ndio gesiana fani fani tu kidogo. Yaani uko town alafu naambiwa mtoto wako ndio yule. Mtoto anavaa kanguo kamekamata mpaka kitovu kinaonekana. Kitovu kinaonekana. Kitu kimefunga tu hapa, kimekunza hapa, alafu mtoto akasawa akatauni ana. Alafu naambiwa your daughter is there. Kijana yako ndio huyo huyo. Nenda ukamsalimie. Utaendaje? Wewe niambie utaendaje?
Nikasema no, shida si yeye, shida si basi, moyo ndio uko uchi, moyo ndio uko tupu, moyo hauna nguo, moyo hauna. Ukigusa moyo, ukaupigia moyo, ukafundisha moyo, basi huyu mtu atavaa nguo
kwa moyo, si kwa mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi mtu hapa anavaa katumbo skati yako? Vitu vingine vinaonyesha tumbo tu. Eh? Tumbo kati. Top. Top top top. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine aliachilia wapi na sizungumze kuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha kuingilia mambo ya watu. Ama wewe ndio unanunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Nikasema ya kwamba tutagusa mioyo. Wakati utakapogusa mioyo, hapo ndipo mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo magonjwa inatoka. Wakati alipomwaga chumvi pale, maji yakapona.
Maandiko yanasema kwamba maji yakapona. Wakati maji yalipona na mashamba yakazaa mpaka sasa. Mstari wa 21 nasemaje? 21. Hebu rudia vizuri mtumishi wa Mungu. Usome polepole. Mstari wa 21.
21 nasema hivi. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi huko ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. 22. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena.
Amen.
Hivyo ndivyo maji yalipona hadi
mpaka leo. Matunda yanatirika Yeriko. Kulikuwa Yeriko. Enda Yeriko. Matunda yanatirika Yeriko. Watu wanakula. Huko ndio watu wanasema naelekea Kanani, naelekea Kanani, naelekea Kanani, Kanani ya uzima. Tunasema hivyo. Tunaenda Kanani, Kanani ya Uzima.
uzima.
Matunda yako huko, maziwa yako huko, asali ziko huko. Aje?
Kwa sababu maji yalipona, chemichemi ya maji iliguswa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza na moyo, tunazungumza na chemichemi ya kila kitu. Tunazungumza na chemichemi ya maisha ya mtu. Tunazungumza na chemichemi ya kazi. Tunazungumza na chemichemi ya ndoa. Tunazungumza na chemichemi ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukipona, moyo ukiokoka, moyo ukaridhika, moyo ukapokea,
utapokea.
Amen.
Moyo ukishinda, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini moyo ukakuwa na njaa, moyo ukawa na uhitaji, moyo ukawa unasononeka, moyo ukawa unalia, hata nje tutaona ukilia. Bwana Yesu asifiwe. Nje tutaona ukilia. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba nikahubiri kwa siku moja ikasema ya kwamba na kulikuwa na Ana na kukawa na Penina. Maandiko yanasema ya kwamba na Penina akamudhikai Ana siku zote. Na Ana akalia, na Ana akateseka, maana moyo wake unatupu, unahitaji Bwana, unahitaji kitu, unahitaji mtoto, lakini hakuna mtoto kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtoto kwa moyo. Maandiko yanasema kwamba Bwana yake akampa kila kitu
mara tatu. Hata kama anapeana nyama robo kwa mke mwenza, anapea